Nataka nikupe dalili hizo, yani ukiziona hizo from the beginning, mwanzo kabisa, jua upo kwenye mzunguko ule ule wa mahusiano yasiyokuwa na afya, unhealthy relationship. Sijali kwamba hayo mahusiano ni ya siku moja, ya wiki moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja, si mwongo, si karne moja, I don't know. Ili mradi unataka kuwa yawe mahusiano, mfano ya mahusiano ya kimapenzi, ukaona hizi dalili mwanzo kabisa pale, basi jua itakuwa ni unhealthy. Kuna statement moja, kuna statement inasema hivi: unapokutana na mtu umevutiwa naye kimapenzi, alafu ukawa na msukumo mkubwa wa matamanio ya kukutana kimwili, ya sexual energy, katika kiwango ambacho inakuwa vigumu wewe kuitawala, hiyo ni sawasawa na isiyokuwa na afya, unhealthy. Lakini kukiwa na mvuto wenye utulivu, calm attraction, mvuto wenye utulivu, hiyo ni afya. Na hapa sizungumzii baridi, juu kuna wale watu baridi, cold, hata aone attraction, no no, kwa sababu mahusiano sahihi hasa yanaanza na mvuto. Sasa kuna makundi mawili hapo. Kwa kundi la kwanza, mvuto mkali, unataka kukutana na huyu mtu kimwili, sexual energy iko high, iko intense, hiyo ni unhealthy. Alafu kuna utulivu, mvuto upo lakini katika utulivu, hiyo ni afya. Angalia, usifanye haraka kuhukumu hiyo, kuihukumu hiyo, kuipima hiyo kwamba unaona ni sahihi ama sio sahihi, lakini mkaa nayo hiyo sentensi, kaa nayo, kaa nao ukweli naokwambia, kaa nao uangalie, alafu pima kwenye maisha yako. Kama mtu uko naye kwenye mahusiano sasa hivi, mahusiano yako labda ni yenye afya au sio ya afya, alafu angalia mwanzo wake, au watu kadhaa ambao ushakuwa nao kwenye mahusiano yakawa mahusiano ambayo hayakuwa na afya, mahusiano ambayo yamejaa tu maumivu umo ndani humo. Angalia mwanzo wake, kulikuwa na intense au hakukuwa na intense? Ukiona mvuto mkubwa ambao sasa, angalia, mwili wako umezoea, mwili wako upo katika mzunguko, katika pattern. Hiyo pattern ni pattern isiyokuwa na afya. Kwa hiyo sasa unapokutana na mtu ambaye anakurudisha au anakubakisha kwenye pattern isiyokuwa na afya, dalili yake ndo hiyo intense. Sio kwamba umevutiwa naye, ni kwamba mwili umekumbuka. Hiyo ndio dalili, that's psychological. Kwa unapoona mvuto mkali sana, intense attraction, unajua hapa ni unhealthy. Lakini ukweli ni kwamba hata kama unajua, kama bado hujavunja mzunguko katika mwili wako, katika mfumo wako wa mwili, huja break hii pattern ya toxicity, hii sumu za mapenzi, huja break hiyo pattern, utashangaa labda umekutana na watu wawili, mmoja ambaye una feel kama ambao ni healthy kabisa, ukiona kwenye mahusiano yatakuwa mahusiano yenye afya, unashangaa unamweka kando, unamdrop huyu kwa ajili ya huyu ambaye ana intensity, ingawa unajua kabisa itakuwa ni unhealthy. Kwa hiyo ni dalili ya kwanza ya muhimu sana, tension ya hali ya juu, ambayo tension inakupelekea kwenye dalili nyingine, inakufanya ni kama ubadilike hivi, yani unataka uprove, unataka uthibitishe kitu fulani kingine, hutaki kupoteza, yani unaona kama nitaipoteza hii chance, nitampoteza, haitakuwa. Yani unakuwa na wasiwasi ambao wasiwasi unakufanya umshikilie huyo mtu, inakuwa na pressure, inakuwa na msukumo wa hali ya juu, inakupeleka kwa haraka, haikupi nafasi ya kutulia na kupima mambo kwa usawia. Ukiona hizo dalili, jua upo kwenye pattern ya unhealthy relationship, mahusiano ambayo hayana afya au mahusiano sumu. Kwa njia pekee ya kuweza kutoka katika hiyo ni kuvunja pattern, na hakuna miongoni mwa mambo magumu katika maisha yetu ni kuvunja mzunguko, to break the pattern. Na mara nyingi hiyo pattern inakuwa haijaanza na wewe, inakuwa imeanza vizazi na vizazi. Utakuta utaona kwamba scenario unazokutana nazo wewe za kimahusiano zinafanana tu, ni mwendelezo wa pattern ambayo hata ukifuatilia nyuma kwenye vizazi vyako the same. Kwa hiyo ukitaka uanzishe kitu kipya kwenye maisha yako, utengeneze pattern mpya yenye afya, inabidi uivunje hii. Lakini hatua ya kwanza huwezi kuivunja kama haujui kwamba upo kwenye pattern. Kwa watu wengi hawajui kama wapo kwenye pattern, wanadhani ni kawaida tu kwamba hii ni kawaida, si umeelewa?
Kawaida, is normal, wanachukulia normal wakati ni mzunguko ambao unatakiwa uvunje huo mzunguko ili uingie kwenye mzunguko mpya unaotaka, uwe na maisha unaoyataka, uwe na mahusiano yenye afya ambayo utayafurahia, ambayo utasema asante kwa ajili ya mahusiano. So jambo gumu zaidi ni kuvunja pattern. Kwa hiyo ndio maana na tunapofanya, kwa mfano wale ambao wanaingia kwenye program, lengo ni kuianza safari ya kuvunja pattern. Na sikwambie mtu safari ya kuvunja pattern sio jambo jepesi. Linahitaji ufanye maamuzi, is decision. Si umeelewa? Kwa sababu unapambana na adui yako mwenyewe ni wewe mwenyewe, ni mwili wako mwenyewe. Mwili wako umezoea ile lifestyle. Kwa hiyo inabidi uende ukatengeneze mfumo mpya ambao hujauzoea, mwili wako hujauzoea. Nguvu kubwa itakuwa inatoka ndani yako kukurudisha. Kwa hiyo inahitaji decision, maamuzi ya kweli thabiti kwamba nataka kuanza upya, nataka kutengeneza historia mpya ya maisha yangu, historia mpya katika mapenzi, historia mpya katika mambo ya kiuchumi, historia mpya katika mambo ya afya. Kila mmoja inategemea, kila mtu kuna pattern ambayo najua inawasumbua. Wengine ni eneo la kiuchumi, wengine addictions, wengine kwenye eneo la mapenzi, wengine different, si umeelewa? Inatofautiana sana. Kwa hiyo sijui ni eneo gani, lakini kikubwa angalia hiyo kwenye mahusiano. Ukiona hizo dalili, jua uko kwenye pattern ile ile ya unhealthy relationship, mzunguko ule ule wa mahusiano sumu.